Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bwana akiwa anapiga lollipop yake. Akiwa anapiga ngoma ya lollipop hapa akiwa na hii mbona ni ice cream sasa, alafu Zuchu anaimba lollipop. So sasa Zuchu anasema kwamba me every time I see a sweet thing. Kwamba bwana anapoona kitu kitamu basi anachanganyikiwa kabisa. Yuko anacheza ngoma ya lollipop huko kwa pembeni akiwa na hii ni ice cream hii. Kwa sababu kwamba yani ukishindwa kucheza hivyo tena, kwamba ukishindwa kucheza hivyo tena we basi sasa. Kwa sababu kwamba wenzako akina Ayra Starr mlikuwaga level moja kipindi unaimbaga na kina kwamba kipindi unaimbaga na kina Olakira. Anasema kwamba check sasa hivi unaimba pipi pipi pipi. Yakasa kwamba na ameimba na imealade hiyo pipi. Anasema kwamba next ni ugali featuring Ayra Starr, so get prepared. Yakasa kwamba hivi kwa hizo nyimbo za Zuchu unategemea kweli zisikilizwa Afrika? Anasema wenzie wanaimba Commerce, Jump, kina Tyla. Anasema kwamba ye kila ngoma ni masihara, ni masihara tu. Huyu akasema kwamba mbona asisikilizwe, nenda Audiomack ile song ya yeye na Spyro huko iko na 1 million plus. Anasema kwamba wewe leta fact hapa. Yakasema kwamba shida hujui mziki, ndio maana unaongea hivi. Anasema kwamba hivi vinyimbo pipi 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 unavitetea, nyimbo hazimake sense. Angalia level aliyoanza nayo Zuchu na sasa hivi alipo, utaelewa kuwa amedumaa na anazidi kupotea na show zake za Small Planet. Yakasema kwamba imba basi wewe. Kwanza kwamba level za kina Tyla na Ayra anaweza fika, ila wale uwekezaji wao ni mkubwa sana na industry ya Tanzania haina huo uwezo, kuanzia kwenye viewers YouTube mpaka hela ya show. Ndio maana Ayra kaanza kitambo, ila kazidiwa kila kitu na Tyla, na Ayra ndo ana nyimbo kali kuliko Tyla. Huyu akasema kwamba utafika lini brother kwa hizi nyimbo kama una, kwamba atafika lini brother kwa hizi nyimbo kama anaimba anaimbia vitoto kweli. Yakasema kwamba sukari ishapanda tayari, acheni kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Yakasema kwamba sasa Zuchu asitangaze Kiswahili chake kwa nini? Mlitaka aimbeje? Labda huoni kama ndo international huoni kama ndo international. Anasema kwenyewe Zuchu anaimba Kizungu, Ayra naye Kizungu. Hebu kwamba hebu nielewe hapo kidogo. By the way, huyu hapa anasema Zuchu atangaze tu Kiswahili kwa sababu kama Ayra naimba Kizungu, Zuchu naye aimbe Kizungu kweli? Yakasema pia kwamba hujakosea, hao wanaotetea ujinga ni wale wanaokesha kwenye vigodoro, au siwalaumu, kwa sababu kwamba kila mtu ana kipaji chake isee. Ukitaka wote wawe na kipaji sawa haitawezekana. Kwa sababu kwamba sasa tulitaka aimbe nini, labda hebu muandikie basi nyimbo wewe mjuaji, ili aende internationally. Kwa sababu kwamba ile nyimbo ila nyie kwa promo ya album Zuchu apewe maua yake ise. Kwa promo ya album Zuchu apewe maua yake ise. Album za watu wengine naona kama wanapromoti nyimbo kwa mkupuo bila utaratibu. Zuchu kama mmemsoma anazileta kwa zamzam, halafu kila akileta ina trend. Ndio maana nyimbo zake za album zina trend hata 5 au 6 kwenye top 10 na ya kitu fulani. Anasema tofauti kabisa na album za watu wengine. Mimi nashauri tu wasanii igeni mfano, sawa Ni sawa ni mwanamke ila ndo hivyo amewazidi mbinu. Mimi nampenda sana huyu Zebra. Yakaza pia kwamba mimi pia yake nimesikiliza nyimbo zake zote. Kwa sababu kwamba albamu ya Zuchu nyimbo zote ni fire tamu. Ila ukisikiliza most of songs target audience ni girl. But mtu kama Marioo albamu yake yote target yake ni both girls and boys. Kwa sababu kwamba promo ya nyimbo za Marioo je, Anasema mimi naongelea promo dia, sio target ya audience. Anasema kwamba endelea, I'm with you on this album is fire. Ila hapo kwa Marioo siongelei chochote, I'm sorry. Akasema kwamba amekopi Kizz Daniel dance style. Huyu akaja akasema pia kwamba nipe lyrics ya hiyo ya huo wimbo. Na huyu akaja akasema pia kwamba ongea tu hiyo kitu ikutoke wewe. Kwa sababu kwamba wasiokosa maneno kwamba wasiokosa maneno nipe hiyo song ya Kizz Daniel. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe style eti style unazofanya nazo mapenzi umezianzisha wewe au na wewe kwamba au na wewe si umezikuta na then ukaiga watu wengine bwana. Huyu akasema pia kwamba hapo sasa wageni labda tuimbe pipi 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 ila sio kucheza. Huyu akasema pia kwamba afu nyimbo zake zinazidi kwamba nyimbo zake zinazidi ukike, habalansi kabisa. Mbona wenzake wanagusa pande zote? Huyu akaja akasema pia kwamba Zuri inaonekana anamudu sana vitu vikubwa. Anasema kwamba ndo maana Diamond Platnumz hakuachi. Huyu akasema kwamba dada Zuchu, unajua bwana, anasema kwamba natamani sana nikuone live siku moja, tamani mno. Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo hii nyimbo bwana inawahusu wanawake sana. Anasema kwamba ila naumia kupitwa na challenges za Zuchu, maana kila nikijaribu nyimbo zote kwamba tushazi dance. Yakasema pia kwamba labda nikivaa hizo nguo kidogo nitacheza. Yakasema kwamba si bado tuko na kwa sababu kwamba my favorite song, kwa sababu kwamba Zuchu utatuua mama, tupumzishe basi kidogo.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.